Nadhani dunia imeona nini vijana wamefanya katika haya mashindano. Sasa mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha pale walipofika wasirudi chini, tuzidi kwenda juu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda juu. Mipango yangu binafsi ni kuhakikisha kwamba Mbao FC inakuwa moja ya timu tishio katika Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Na hiyo kitu inawezekana. Tumeanza, huu ni mwanzo. Huu moto hautozimika, huu moto utaendelea. Lakini kikubwa tu niseme tu kwamba mimi sikujua kama Mbao FC ina mashabiki kiasi hiki, na ninachoamini ni kwamba lazima wapo ziada wa hawa ambao naona hapa. Sasa naomba kweli, sisi mmetutuma tuwafanyie kazi katika hii timu. Wenye timu ni nyinyi.
Asante, asante, asante.
Wenye timu ni nyinyi. Sisi mmetutuma, mimi, benchi langu la ufundi, viongozi wangu na wachezaji wangu, mmetutuma tuwafanyie kazi, na sisi tumewaambia tutawafanyia kazi. Nimalize kusema huu ushirikiano mliouonyesha leo hapa, naomba uendelee. Naomba uendelee kwa maana kwamba kuanzia katika mazoezi yetu, naomba mjitokeze muje kuwa support vijana, lakini pia katika michezo yetu, iwe ni ya ligi, iwe ni ya kirafiki. Tunaombeni sana mjitahidi kufika, kwa sababu kufika katika mazoezi ni kutia hamasa kwa mchezaji kuweza kufanya vyema. Mimi niwaahidi nitaendelea kufanya kazi, nitaendelea kupambana kwa akili yangu yote, kwa ujuzi wangu wote, kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo tulipopataka ama tulipokusudia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.